Akicheza na Simba anakaza sana meno Singida. Kwa nini? Katika hii mechi ya Singida dhidi ya Simba ambayo Simba ameshinda kwa goli 2-1, kuna matukio mawili ambayo yameleta utata na watu wameongelea baada ya mechi kwamba Singida alistahili penalty, wengine wanasema hakustahili penalty. Lakini mimi kwa maoni yangu, kwa nilivyoona, penalty ambayo imestahili ilikuwa ni moja, lakini nyingine haikuwa penalty. To be fair, Kagoma aliucheza mpira. Kama unaangalia vizuri ile tukio, Kagoma ameenda kuucheza mpira, hajacheza foul kwa Aucho. So there was no penalty hapo. Yani mwamuzi alikuwa sahihi 100%, hakuna penalty. Yani sio kama mchezaji tu akianguka kwenye boksi refari yake penalty. So hiyo haikuwa penalty kabisa, hiyo ya Kagoma. Lakini katika tukio hili la pili, hii ilikuwa penalty. Kipa wa Simba Kasali hakuucheza ule mpira, alicheza miguu ya Gwede. Ukiangalia vizuri hapo mwenyewe utaona kwamba kipa wa Simba hakuucheza mpira, kwa sababu angeucheza huu mpira ungeenda katika direction ambayo ameuelekeza, yani ungeenda katika direction ambayo ameupiga, lakini utaona hapo kabisa amecheza miguu ya Gwede, so hii ilistahili kuwa penalty. So katika haya matukio mawili, moja ilitakiwa kuwa penalty, lingine haikutakiwa kuwa penalty. Lakini by the way, Simba of course naweza kusema amestahili ushindi kwa namna alivyocheza katika zile dakika za mwisho, hasa baada ya sabu ya Elie Mpanzu ambaye amefunga goli la ushindi katika dakika za mwisho na Simba ameondoka na ushindi wa goli 2-1. Kuna kitu kimoja nimejiuliza na wewe mwenyewe unaweza kujiuliza, kwa namna Singida ambavyo huwa anacheza kwenye game hizi za Simba, kwa mfano kama hii game ya leo, hatumpangii Singida jinsi ya kucheza mechi zake, lakini angekuwa anacheza hivi kwenye mechi nyingi, Singida angekuwa mbali sana. Lakini kuna game kabisa unamwona Singida kama yuko mazoezini. So hatumpangii Singida jinsi ya kucheza mechi zake, lakini akicheza na Simba anakaza sana meno Singida. Kwa nini?